Target yetu mwanzo ilikuwa mechi zetu tano za ligi tuseme tushinde. Nguvu ya mashabiki, wanachama na viongozi na wachezaji na benchi la ufundi tumefanikia. Leo kila mwana Simba target yake kuhakikisha mechi ya kesho tunapata matokeo. Ndio akili tuliokuwa nayo katika nafsi zetu. Kwa hiyo kila mwana Simba anajua wajibu wake, mechi tafu, lakini tunachojua kesho kwenda kupata matokeo. Lakini nichukue nafasi hii tena kumpongeza Jayrutty, mwamba kweli kweli, chuma kweli kweli. Jayrutty mtu mmoja hatari sana, kaleta balaa mjini. Timu ya mjini lazima tuwe na vitu vya mjini bwana. Hatuwezi kuwa na basi lori gonga nyoka si tata kama la Gongo la Mboto au kutoka timu ya Dar es Salaam. Si tuna chuma Irizar. Au tuna chuma nyingine Marcopolo ile. Ile basi yetu wenyewe na basi yao ile tata ile ya sasa tunatumia hawaipati. Lakini mimi nilikuwa naomba viongozi wetu wangefanya kitu kimoja. Wao paredi lao si tarehe 4 Jumamosi kesho. Si tunaomba hiyo paredi yetu. Tunataka tumalize jezi zilizobaki store kwa Jayrutty. Basi la jezi na ile Irizar ya kutumia wachezaji wetu. Tukitoka Pemba na kombe, basi la jezi mbele, kila mwana Simba anunue jezi hata kama unayo, basi la klabu nyuma na kombe na wachezaji wetu. Tuzunguke Tanzania, tuzunguke Dar es Salaam mzima. Tunaenda mpaka Posta baharini, tunaenda kuogelea. Tunaenda kwa upepo wa baharini, tunakula tasi, tunakula changu pale Posta, tukimaliza tunakula ngisi, tukimaliza tunazunguka Dar es Salaam. Basi la jezi mbele, kila mwana Simba anunue jezi siku hiyo, hata kama jezi unayo. Jezi tuhakikishe kwenye store ya Jayrutty ziishe. Kwa sababu nimesikia tajiri jezi anayoleta sasa hivi.
Hatari.
Bwana, Jayrutty, wewe bwana sio mtu mzuri bwana. Wewe mtu hatari sana. Bwana, kuna mtu kaniambia jezi ya sasa hivi. Yule mtoto si anavujisha jezi zetu.
Ndio. Jasusi.
Kuna sehemu ipo aende akaipiga picha aivujishe. Yaani hiyo jezi itauzwa kuliko anavyofikiria. Yaani thamani ya hiyo jezi na hiyo jezi ubora wake. Kuna sehemu si tutaweka mtego akapiga picha ili aivujishe tena. Lakini tumwambie jezi aloleta Jayrutty, jezi ya safari hii hatari. Ila tumwambie jezi, tunataka jezi store kwake ziishe. Paredi la kubeba kombe la shirikisho. Basi ya jezi mbele, basi ya wachezaji wetu Irizar ya kisasa nyuma na kombe. Kila mwana Simba atakayekuja katika paredi la klabu ya Simba yenye vyuma viwili vya maana vyenye thamani anunue jezi hata kama anayo, na tuko tayari kununua Jayrutty hizo jezi ili store kuwe kweupe, ili huo mzigo unaokuja sasa, huo hatari huo mzigo ukitoka, na ninapomjua Jayrutty alivyo, mimi na uhakika kabisa mpaka katikati ya mwezi wa 7 jezi zishaanza kuuzwa. Huyo mwamba bwana, kile chuma kweli, kile chuma haina haja kugombea. Unanunua moja, unatulia, unanunua nyingine. Kwenye Simba Day uwanja mzima, yani kama Simba Day iliyopita tunavaa jezi ya Jayrutty. Kwa hiyo mimi wazo langu, mabasi yote tajiri Jayrutty, tunakwambia tajiri Jayrutty, hakikisha mabasi yote unapiga brandi. Tunaenda Pemba kuchukua kombe la Federation. Tukirudi hapa na kombe, iandaliwe siku maalum maalum ya watu maalum, sio wala vumbi, watu maalum. Jezi zipakize katika basi lako hilo linakuwa nyuma, mbele linakaa basi la wachezaji ambalo lina kombe. Kila mwana Simba atakayekuja kwenye paredi ananunua jezi hata kama anayo, na tuko tayari tajiri Jayrutty kwa kukuunga mkono, kwa sababu ulichotufanyia kutuletea basi ambalo linalinda heshima ya klabu yetu na hadhi ya klabu ya Dar es Salaam mjini. Maana klabu ya Dar es Salaam mjini haiwezi kutembelea tata ya Gongo la Mboto. Lazima itumie Irizar ambayo na ndio hiyo imeletwa na wewe tajiri Jayrutty. Hatutaki uwe na jezi ya msimu uliopita hata moja kwenye store yako. Lete jezi, gari zako zisambaze jezi, kila anayekuja kwenye paredi tufikirie tu kwamba jezi hii nitawafanyia watu wangu kwa kiasi fulani. Tunataka tumalize store yote ishe. Kwa mahaba tuliokuwa nayo, kama wewe uliokuwa na mahaba na sisi wana Simba, kwa kutuheshimisha, kutuletea chuma cha kupandia wachezaji wetu wenye thamani ya ubora ile klabu ya Dar es Salaam. Irizar, yes. Kwa hiyo sisi tunataka tukulipe Jayrutty. Kukulipa kwake ni kununua jezi. Jezi za store zote, tunajua store zipo. Sababu tunaona bado magari yanauza. Tunataka zote zije tuzigombee ziishe. Halafu tuanze upya.
Mwamba kweli kweli.
Jayrutty chuma bwana, hamna mtu asiyojua. Kuna mtu wewe kama umtaki ndio roho yako ngumu.
Amekuwa na neema gani ndani ya
Jayrutty mwamba kweli kweli. Kwanza ni mtu ambaye ana mahaba na klabu. Ujue uzuri wa Simba, wanayekuja kuweka hela kwenye Simba wana mahaba na Simba. Ndio maana viongozi wetu wote sio wauni. Uweze kumkuta kiongozi anaenda kumtuma si kama yule michomeko, si michomeko aende kuiongelea klabu si mbo maneno ya ovyo, umkute si kiongozi anaongea vitu vya ovyo. Ushaona kiongozi wa Simba anaongea ovyo? Kwa sababu ni watu ambao wana mahaba kutoka moyoni. Ogopa kitu kutoka hapo kwenye kene moyo. Sio hawa matajiri mnawanunua nunua wako timu nyingine mnawanunua sababu ya kukuleteni furaha. Sisi matajiri wetu wanapenda. Ndio maana unaona Jayrutty anachokifanya anakipenda. Kuna kitu katika tunong'oneza.
Na kuna watu wengine walikuwa waamini kama angefanya yoyote
Ndo machawa sasa.
na kawanong'oneza nini?
Ndo machawa hao walopandikizwa. Hivi wewe mtu kaingia mkataba miaka 5, ndo kwanza ana mwaka unataka akupe kila kitu. Kwa hiyo hao ndo wale mashabiki machawa, hao pia hatuna muda nao. Jayrutty katunong'oneza, katuambia kwenye uzinduzi wa jezi kuna mashine kaisajili ataitangaza hiyo. Jayrutty wewe. Mungu akuweke baba. Ishi tu, yani unabaya wewe, ishi, ishi. Ishi, ishi hata umri wangu na wewe chukua, ongezea kwenye wako ili uishi na maisha marefu.
Kuna mashine.
Yaani kwenye uzinduzi wa jezi kwa sababu kila mwaka alisema ataleta mashine moja ya maana. Kuna chuma iko kwa kisajili, ikiwezekana iko kitatambulishwa na jezi. Huyo ndio Jayrutty bwana, chuma hiyo. Tumeona watu wameshindwa kumzuia mwana mfalme huko kaudi nyumbani.
Kaaga bwana. Katoa vipi?
Sio wameshindwa kumzuia. Sio kaaga, wameshindwa kumzuia.
Wameshindwa kumzuia.
Wameshindwa kumzuia.
Oh.
Wameshindwa kumzuia. Sababu mipango hamna. Kama leo mnadaiwa mpaka FIFA mmepelekwa huko na mmepigwa bani kusajili, mtaenda kumzuia mchezaji hapo wale waoga.
Na ukizingatia ilikuwa kipenzi chao kweli kweli. Wanamkubali sana.
Kipenzi chao yule kaondoka, ameshindwa kumzuia. Yaani kama Fiston Kalala Mayele. Hawana huwezi kudaiwa wewe katika usajili hapo uwe na hela kuleta watu wa maana. Utaleta hawa wakina Buba Jabir.
Kuna watu walikuwa wanajiuliza Depo akipewa nafasi anafanya vizuri, Prince Dube naye anaweza asikupe furaha leo akakupa kesho. Walikuwa wanatamani wote waendelee kuwa nao, lakini walikuwa wanajiuliza pengine kati ya Depo na Dube nani aondoke. Depo akaamua aondoke zake, amwachie nafasi Depo.
Wale mimi sijajua plani yao, lakini niseme tu kweli kwamba Dube hamna mtu asiyojua umuhimu wake. Hata wao wenyewe wanajua hilo na wanajua ni pengo kwao. Kwa hiyo Dube kaamua kurudi nyumbani, kaurudisha jeshi nyumbani, lakini mimi najua kilichomrudisha uwezo wa kumbakiza alikuwa hawana.
Awali.
Sababu ni mchezaji ambaye kila mtu anamuimba. Wao wenyewe wanamuimba.
Lakini kuna mwamba mwingine amerudi, tunamuona.
Nani? Nani? Si kaja kwenye kampeni, uchaguzi si mwezi wa 7 huu. Kaja kwenye kampeni. Vifusi vyote kampeni. Si umeona vifusi vile magorofa yanaanguka yote yanakuweka kifusi. Wewe mkandarasi ajaje, hamna hata bango la mkandarasi, mnaweka vifusi. Na maana huo uwanja mnatengeneza wenyewe, mnataka kuungaunga mwana. Fundi wa Yanga njoo na konobao pamoja na nani ujenge.
Wanataka kushirikiana namna hiyo.
Watakushirikiana kwamba kila mtu anayejua kusimamisha tofali aje. Kwa hiyo watu wanafanya kampeni bwana. Watu wameleta kama vile hata sisi tushafanyiwaga.
Na katika
Sisi tuliletoaga Robi Manzoki. Mpira wa bongo bwana.
mpira wa bongo.
Huo ndio mpira wetu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba target yetu, akili yetu sasa hivi kila mwana Simba iko Pemba, na tuambie watu waliokuwa Pemba support. Na mimi nikikamilisha mambo yangu naenda Pemba.
Yeah. Mwanamichezo, karibu sana tuyazungumze mazuri ya kimichezo. Niko na Shabani Mpira Pesa Kwema.
Kwema, nashukuru. Naam, salama.
Watu wanajiuliza timu iko Zanzibar imesafiri, lakini Shabani bado uko Dar es Salaam, kuna nini?
Nipo. Unajua mapambano haya yako ya aina mbili tofauti. Kwa hiyo hamwezi kwenda wote kama vile wale wa Vietnam au kama wale wa kwenye Alpaslan wale wanajiita nini, wa Mongoli wale.
Wa Mongoli.
Mnaenda mnakufa wote, haiwezekani. Kwa hiyo lazima twende na target, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu watu wametangulia Pemba muda mrefu, na Simba timu kubwa, kila unapoenda unaenda kuna mashabiki.
Hapo unaenda moja moja. Makundi makundi.
Kwa hiyo kuna mashabiki wetu wengine wapo Pemba, lakini kuna wengine wamesafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Pemba. Kwa hiyo watu wanaenda kwa kutokana na Vipengele vya hiyo mechi, hatuwezi kwenda kichwa kichwa. Kwa hiyo kila mtu anaenda kwa wakati wake.
Pengine katika mchezo wa kesho Simba inaingia kwa kujiamini kwa namna gani, ukizingatia Azam katika msimu huu ambao umemalizika amekuwa akiwasumbua sana mara mbili mlipokutana naye?
Hatujiamini kwa sababu mechi ngumu. Fainali mtu hata akiwa na timu ya ovyo, lakini fainali kuna uchezaji wake, sababu fainali ni mechi ambayo ina matokeo aina moja ya kushinda peke yake. Ukitoka sare haiwezekani, ukifungwa na ndo umekosa. Tukio la kwenye fainali ni tukio moja tu la kuchukua la kushinda na kubeba kile ambacho mnachokigombea. Kwa hiyo sisi tunaenda kwa tahadhari kubwa na uhakika kabisa. Mwalimu Steve Barker aliojiwa akasema anajua mechi ngumu, lakini yeye ametengeneza mipango ya kuhakikisha anawapa furaha wana Simba na hata mashabiki tunalijua hilo. Kwa hiyo kazi yetu sasa hivi ni kwenda kusapoti kuhakikisha timu yetu inaenda kufanya vizuri, na hilo limefanyika. Nimeona mashabiki wa Pemba wamepokea timu yao vizuri, na tuseme tu kila Mtanzania alipo hata kama usiwe Pemba, popote ulipo, kinachotakiwa kuifanyia dua timu yako ya Simba ili tuweze kufanya vizuri.
Namna ambavyo aliingia dhidi ya KMC, uliona namna ambavyo alianza na wachezaji ambao sio tegemeo mara nyingi, akawaacha wachezaji ambao wamekuwa wakitumika mara kwa mara. Pengine hii ilikuwa ni kuendeleza kuwatunza wachezaji kwa ajili ya kupambana na mechi ya kesho.
Sheria za mashindano ya Federation na ya ligi kuu zinafanana na maana kwamba mchezaji kuna mambo mawili, inawezekana akapata injury au inawezekana akapewa kadi. Ukipewa kadi kwenye ligi kuu unatumikia mpaka kwenye federation. Mechi yetu dhidi ya Singida tuliona baada ya kumaliza mechi ya Singida tukaja kucheza na KMC. Singida walifanya vurugu nyingi sana kwa wachezaji wetu. Kwa hiyo kuna wachezaji wengine waligongwa, wakawa wamekuwa hoi kwa sababu ya ile mechi, kila mtu aliona. Lakini ukiachia hivyo, tunajua maarifa wetu walivyo. Kuna watu wanatengeneza mipango ili mradi Simba tusifanikiwe, na kuna uwezekano mkubwa wachezaji wetu marefa tu, hamna mtu mwingine.
Kina nani?
Yaani mimi katika hilo sipigi kona. Marefa wetu.